Ni wa thamani sana katika media hii. Nakusihi sana subscribe, lakini pia weka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Shirika la habari la The Time Magazine limetoa watu wawili ambao ni mashuhuri sana wakiwa ni marais, lakini pia na kikundi kimoja ambacho kimeonekana kuwa na ujasiri pamoja na ushujaa katika dunia nzima, huku kukionekana kuna taasisi nyingine ambayo inashughulikia masuala ya kimahakama, na mimi nakwenda kukutajia kama jinsi ambavyo imeainishwa. Chanzo ni Crooks. Kuanzia nafasi ya 4 ambayo kwa hakika imekamatwa na mahakama ya juu nchini Marekani ambayo inaitwa Supreme Court, na nafasi ya tatu imekamatwa na rais wa China ambaye anaitwa Xi Jinping kutokana na jinsi ambavyo taifa lake ameweza kuliongoza. Lakini pia nafasi ya pili imekamatwa na watu ambao walipinga sana Irani kutokana na vitendo vyake viovu vya kuwazuia watu wasiweze kuvaa hijabu katika taifa lao. Kwa hiyo watu hao wamekamata nafasi hiyo. Na nafasi ya kwanza imekamatwa na rais wa Ukraine ambaye anaitwa Volodymyr Zelensky kutokana na jinsi ambavyo alionyesha harakati zisizo za kawaida kuhakikisha kwamba anapambana na mvamizi wa taifa lake ambaye anaitwa Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi, ambaye kwa hakika tangu mwezi Februari mwaka huu amekuwa akiendeleza mashambulizi ambayo kwa hakika mpaka sasa hivi yamelifanya taifa hilo liweze kuwa na hali ya kuwa na sintofahamu juu ya kesho yake. Mimi naitwa Visa Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.